Bismillahir Rahmanir Rahim. Jana tukiendelea na kisa cha Mtume Yunus alayhi salam. Jana tulieleza Yunus alipokuwa katika tumbo la samaki na yale maneno aliyosema, la ilaha subhanaka la ilaha illa anta inni kuntu minadh-dhalimin. Na tukafika mahali Mwenyezi Mungu anasema Yunus alayhi salam kuna uwezekano wa yeye kubaki kwenye tumbo la samaki ila yaumul qiyama. Mwenyezi Mungu anasema falaula an kana minal musabbihin lalabitha fi batnihi ila yaumi yub'athun. La Mtume Yunus hakuwa ni mwenye kusema hii dhikri hii, basi ingebaki kwenye tumbo la samaki mpaka siku ya Kiyama. Sisi tulifika hapo jana. Wanavyoni wanasema Yunus alikuwa yeye kila wakati anamtaja Mwenyezi Mungu. Haanzi kumtaja Mwenyezi Mungu alipomezwa na samaki. Na hii inatutosha sisi kubeba kwenda nayo nyumbani, kwamba mtu siku zote anatakiwa awe anafanya adhkar. Siku zote inatakiwa mtu awe mtu mzuri. Ndio lile tatizo likitokea bila ya kuomba, Mwenyezi Mungu anamhifadhi mja wake. Ndio aya inavyosema, falaula an kana minal musabbihin. Yunus lau hangekuwa ni mwenye kuleta tasbih huko nyuma, lalabitha fi batnihi, ingebaki kwenye tumbo la samaki. Siku zote Yunus alikuwa yeye ni mtu wa dhikr, ni mtu wa kumtaja Mwenyezi Mungu. Leo lillahi alhamd, yani watu wanamtaja Mwenyezi Mungu sana, na kila siku kunatokea teknoloji mpya za kuwakumbusha watu kumtaja Mwenyezi Mungu. Na ndiyo ibada peke yake Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani ametumia neno kathir sana. Hakuna waaqimu salata kathiran, lakini iko wadhakirina Allaha kathiran wadhakirat, wanamtaja Mwenyezi Mungu sana. Ya ayyuhalladhina amanu idha laqitum fi'atan fathbutu wadhkuru Allaha kathiran la'allakum tuflihun, na mumtaje Mwenyezi Mungu sana. Yunus alikuwa nayo hii, kumtaja Mwenyezi Mungu kila wakati. Ndio ule wema ukadumu wa Mtume Yunus, na ilipotokea shida Mwenyezi Mungu akamhifadhi mja wake Yunus. Alibaki siku ngapi Yunus kwenye tumbo la samaki? Wanavyoni wametofautiana kauli tano. Mimi nazitaja zote. Kauli ya kwanza wanasema alibaki kwenye tumbo la samaki siku tatu, na hiyo ndiyo kauli yenye nguvu. Wanasema wa hadha huwa alqaulu almashhur. Kwenye ilmu ikitumika mashhur ndiyo kauli yenye wanavyoni wengi. Wanavyoni wengi wanasema alibaki siku tatu. Kauli ya pili wanasema alibaki siku saba. Kauli ya tatu wanasema alibaki siku 40. Wanavyoni wengine wanasema alibaki siku 20. Na kauli ya mwisho wanasema alibaki kuanzia asubuhi wakati wa dhuha, tuseme saa 3 saa 4 mpaka jua lilipozama maghrib. Zote kauli tano. Lakini kama tulivyosema, kauli yenye nguvu ni ile kwamba alikaa siku tatu. Hizo siku tatu zilikuwa Yunus ameshatosheka, ameshajua makosa yake. Yule samaki baadaye kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhana aliambiwa aende amteme Mtume Yunus kwenye ufukwe wa bahari, kwenye seashore. Samaki akafika pale akamwaga Yunus alayhi salam. Yunus alipotoka kwenye tumbo la samaki ameishi siku tatu, lese siku tatu, tuchukue kauli ya siku tatu, amedhoofika, hana nguvu. Sababu si mahali Yunus, si mahali pake pa kuishi kwenye tumbo la samaki. Akitoka amedhoofika Mtume Yunus, na mpaka nywele, baadhi ya ngozi zilikuwa zimeanza kuyeuka, yani imeanza kama kuchomeka. Nywele zake nyingi za mwili zilikuwa zimetoka, sawasawa na kifaranga cha kuku kikizaliwa. Kifaranga ama ndege akizaliwa huwa manyoya hayajatoka vizuri. Kwa hivyo yeye alitoka kwenye tumbo la samaki akiwa katika hali hiyo, akawa hawezi kufanya chochote. Mwenyezi Mungu anasimulia kwenye Qur'ani sura ya Safat, fanabadhnahu bil ara, Tukamwacha Mtume Yunus mahali wazi, wa huwa saqim, na yeye ni mgonjwa, akitoka hawezi chochote Yunus. Wa ambatna alayhi shajaratan min yaqtin, lakini kwa rehma zake Mwenyezi Mungu akamletea mti yaqtin. Yaqtin ni mti wa pumpkin. Pumpkin ni tunda kubwa hivi, masokoni yapatikana. Shajaratan min yaqtin. Nitataja kwa nini Mwenyezi Mungu amletee yaqtin, pumpkin, awe ndio chakula chake. Taib. Kabla sijataja faida ama hii masala ya Yunus, Mtume Daud alayhi salam. Mtume Daud katika dua zake alikuwa akiomba, alikuwa anasema kabla hajaomba, yani alikuwa anasema ya man yarzuqu naaba fi ushi, hivyo tu. Maana yake ewe unayemruzuku yule mtoto wa kunguru akiwa katika tundu lake, akiwa katika nyumba yake, akiwa katika nest yake. Ewe unayeweza kumruzuku mtoto wa kunguru kwenye nest yake, mimi nataka 1 2 3. Na alikuwa anapewa, kwa sababu yule kunguru akimzaa yule mtoto wake huwa anatoka ni mweupe, na kunguru yeye ni mweusi. Kunguru anajua huyu si mtoto wake, anamkimbia, anaenda zake. Lakini kwa rehema za Mwenyezi Mungu yule kunguru, Mwenyezi Mungu Allahu a'lam, Razzaq, anamletea yule kunguru katapila fulani, haijulikani anatoka wapi. Yule mtoto wa kunguru anakula yule katapila, akila ndo manyoya yanaanza kutoka yakiwa meusi. Baada ya muda mamake akija huwashajua huyu ni mtoto wake, lakini alipozaliwa alikuwa hamjui. Yeye alimuona ni mtoto mweupe, hana nywele, akamkimbia. Mwenyezi Mungu akamletea yule kunguru katapila dudu, akila kwa rehma za Mwenyezi Mungu yale manyoya yakitoka yanatoka meusi. Mama akirudi anaona ni mtoto wake, ndio Daudi alikuwa akimwomba Mwenyezi Mungu kwamba ewe unaweza kumruzuku kunguru chakula, mimi nataka 1 2 3. Na Daudi alikuwa akipewa. Ndio mimi nilisema hapa karibuni, kabla mtu hajaomba anamuita Mwenyezi Mungu kwa majina yake, kwa neema zake, kwa rehema zake. Mmoja wao ni Mtume Daud alayhi salam. Tukirudi kwa Mtume Yunus. Yunus alitoka hivyo, hana manyoa, hana nywele, na ngozi, baadhi ya ngozi yake imeanza kuchomeka sababu ameishi siku tatu kwenye tumbo la samaki. Mwenyezi Mungu akamletea ule mti wa yaqtin, wa pumpkin, apate kivuli na yale majani yake ni chakula, awe Yunus anakula. Akaendelea kuishi hivyo Mtume Yunus mpaka afya yake ikaanza kurudi polepole, akawa sasa ameanza kupata afya. Siku moja Mtume Yunus alayhi salam, baada amepata afya, wote hii nitaitaja baadaye. Tuangalie faida za hii pumpkin ni nini. Faida ya kwanza, inapunguza joto mwilini. Yunus alikuwa anahitaji hii, ametoka na homa, anatetemeka, akapewa hii ili pressure irudi chini, ile fever aliyokuwa nayo irudi chini. Jambo la pili, inaondoa uchungu kichwani, headache. Akitoka kwenye tumbo la samaki alikuwa kichwa kinamuuma, akila ataanza kutulia. Jambo la tatu, inasuluhisha tatizo la mkojo. Ikiwa Yunus atakuwa na shida hakojoi vizuri, yaktini itamsaidia. Sababu ya nne, Mwenyezi Mungu anamletea mti ule, inamsaidia kusafisha figo na maini, kidney ziwe zinafanya vizuri kama kawaida. Na jambo la mwisho, pumpkin ni sawasawa na antibiotics. Ikiwa na infection yote, ile shajaratan min yaqtin itasuluhisha matatizo haya ya Yunus. Afya yake ikarudi, ikawa mzima Yunus alayhi salam. Siku moja Yunus baada ya amerudi afya mzuri, akaondoka pale, akarudi kwa watu wake. Yunus akafikiria kurudi kwenye ule mti wake wa yaqtin, kuangalia ule mti uko vipi ambao ulimsaidia, ulimrudishia uhai. Aliporudi akaukuta ule mti umeshakauka, umeshakufa. Akalia Mtume Yunus alayhi salam. Alipolia, Mwenyezi Mungu akamletea wahi Mtume Yunus, akamwambia Ahazinta ala shajarin wa bakaita alaiha, wewe Yunus ulihuzunika na ukalia kwenye mti. Walam tahzan ala mi'ati alfin min qaumik, wewe hukuhuzunika na wale watu uliowatupa, watu 130,000. Wewe umesahau Yunus, uliwatupa watu wako, watu 100,000, mti umekufa unalia. Wewe ulikuwa unafaa, Mwenyezi Mungu anamkumbusha, wewe ulikuwa wale watu wako wale ufai kuwakimbia, ungehuzunika na wale watu wako waliowatupa. Unalia mti kwa sababu ya mti unakupa maisha. Baada ya hapo Yunus alirudi kwao, ule mji aliotumwa Ninawa, akamkuta fama, mkulima, yuko nje ya mji anafanya kazi kwenye shamba lake. Akamsalimia, hakujitambulisha kwamba yeye ni Mtume Yunus. Akamuuliza yule mzee, watu wa Yunus wako vipi siku hizi? Yule Yunus anamuuliza yule mzee, watu wa Yunus wako vipi siku hizi? Anamwambia, Masha Allah, watu wa Yunus wako vizuri sana. Vizuri vipi? Yule mzee anamwambia, hawa walifanya tauba, wakarudi kwa Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu akakubali tauba yao. Hivi sasa wao hawana tatizo, wanamwabudu Mwenyezi Mungu mmoja. Yunus akafurahi, akarudi kwa watu wake, wakajitambulisha na wakakumbatiana tena, na Yunus akaendelea kuwafanyia dawa watu wake. Ndio Yunus akasimuliwa na watu wenyewe kwamba sisi tulitoka tukaenda tukafanya tauba, sisi na watu wetu na wake zetu na watoto na wanyama, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakubali tauba yake. Na Yunus akasimulia kisa chake hayo. Mimi niliingia kwenye jahazi, kukatokea mambo ya kura, nikatupwa kwenye bahari, nika samaki akanimeza, nikafanywaje. Yunus akaendelea kuishi na watu wake mpaka siku alipoaga dunia. Kabri ya Mtume Yunus iko wapi? Kuna kauli mbili na zote zina uwezekano, Allahu aalam. Kabri ya Mtume Yunus, kauli ya kwanza iko kule kule kwao Iraq, mmoja katika misikiti kule, kabri yake iko msikitini. Tukisema kabri iko msikitini, inamaanisha kwamba ule msikiti ulikuwa mdogo, ile kabri ilikuwa iko nje ya msikiti, alafu msikiti ukapanuliwa, ile kaburi ikaingia kwenye msikiti. Hiyo ni kauli iko ya kwanza. Kauli ya pili ni kwamba Mtume Yunus kabri yake iko Falastini, mji unaoitwa Hebron, vile vile ndani ya msikiti. Na hii ndio kauli yenye nguvu kwamba kabri ya Mtume Yunus iko Falastini, mji unaoitwa Al-Khalil, Hebron. Pia vile vile ilikuwa iko nje ya msikiti, alafu msikiti ukapanuliwa, kaburi ikawa iko ndani mwa msikiti. Lakini mtu akiingia msikitini anamwabudu Mwenyezi Mungu, haabudu lile kaburi. Sawa sawa na msikiti wa Madina Mtume alayhi salatu wasalam, kaburi iko ndani mwa msikiti. Ni kwa sababu kaburi ya Mtume alayhi salatu wasalam ilikuwa haiko msikitini, imepakana tu na msikiti, kwa sababu nyumba ya Mtume na ilikuwa imeshikana na msikiti. Lakini msikiti ukapanuliwa, ikabidi kabri ya Mtume ingie msikitini kwa dharura hiyo. Lakini mtu akiingia msikitini hamwabudu Mtume alayhi salatu wasalam, yeye anamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume Yunus vile vile kabri yake iko ndani mwa msikiti kule Hebron, lakini wale wanaoswali msikiti ule hawamwabudu Mtume Yunus. Na huu msikiti unaitwa Masjidi Nabii Yunus, msikiti wa Mtume Yunus alayhi salam. Inshallah kesho tutakuja kuelezana kuhusu tunajifundisha nini kwenye kisa cha Mtume Yunus alayhi salam. Anam, kesho naweza nisionekane, nimepata dharura, kuna mtu anasafiri, itabidi nimsaidie kwenye usafiri wake. Ikiwa nitaweza kumaliza mapema nitaonekana hapa, la si hivyo basi utakutana Jumapili insha Allah taala. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka anta.